Nanuka.
What?
Nanuka.
Siumulize.
Nanuka.
Ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania.
Usikuje kutuletea mshepu wa bandia ukafikiri kwamba sisi hatujui kuoga.
Makofi.
Usione vile umetoa nyama tumboni ukaweka matakoni, sasa hatujui kuoga. Tukome.
Mimi sitaki kupigana na mtu.
Pumbavu. Mwangalie.
Sasa ni guys, I hope mko fiti. This is Dawoh KE, I'm back again. Nasema shukran sana kwa kurejea, shukran sana for your subscription. Na kama huja subscribe, kindly subscribe cause hapa kuna entertainment full kipupwe. It's Kenya versus Tanzania part 4. Here we go.
Nanuka.
What?
Nanuka.
Siumulize.
Nanuka.
Oh my God.
Mpaka nikunuse ndo nitajua.
Njoo uninuse dada.
Hey, hey, hey. Nasema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
Yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo haipingiki.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Kwa sababu gani? Chooni kwanza kule.
Kumekucha, kumekucha.
Hawana vile vidude vya kujisuuza baada ya kwenda chooni. Ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri. Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri.
My God.
Obinna.
Ehe.
Get to know each other with who?
As thick as you are, as black as you are, Like your anus.
Allah.
Obinna, where are your brains, Obinna?
What?
Obinna, where are your brains?
What?
Where are you taking us as Kenyan women?
Oh my God!
I am very disappointed in you.
Mimi hakuna kitu nilisema.
And this is not the first time you are disrespecting women on social media.
But watu wanukie kama vanilla.
The first time you disrespected a woman was me myself. When I was going to collect my trophy. Obinna, you will never learn if we do not call you out. You will never learn. You need to start respecting yourself.
Wait a minute.
This guy is so arrogant and so primitive.
Allah.
Classless.
They think of it that way.
I've never seen such a failed idiot on social media.
Jesus.
And if you repeat this, Obinna, we will come for you.
Will you keep quiet?
You are going too far.
Exactly.
You are going too far, Obinna. Obinna is the one saying that it is hot in here. Can you save me? Oh, I don't want to get into this and letting this lady go. A woman from a different country coming to tell us how to clean our private parts. How we don't know how to clean our private parts.
No.
Really? And you smile about it and you do like this. This tea is too hot for me. Obinna Abrolawi. Obinna. Obinna, tutakukimbiza wewe Obinna. Hautapumzika kwa hii social media, Obinna.
Kama Wakenya hawajui kuoga, hawajui kujiosha, basi Tanzania ndio zero kabisa.
Come again.
Yaani Tanzania ndo hawajui kabisa. Kwa sababu gani?
I don't know.
Kitu kimoja, silaha ya wanawake wa Tanzania wanajua kuwa weupe au kuwa na rangi nyeupe,
What?
Chai.
basi we ni msafi.
Oh my God.
My friend. Kuwa mweupe sio msafi.
Jesus.
Kenya asilimia kubwa ni weusi.
Si ndio?
Kwa sababu hawatumii sana mihemuko ya hivi vimkorogo. Mfano akina Aisha Feruzi. Wewe Aisha Feruzi, hayo makalio makubwa hivyo unayaoshaosha vipi?
Wewe uliyewatukana wa Kenya, wewe hayo makalio yako makubwa makubwa hivyo unayaoshaosha vipi? Wanawake wenye makalio makubwa ndo wanasifika kwa uchafu. Sasa sisi tutakuamini vipi wewe kama ni msafi?
Jesus Christ.
Kama wanawake wa Kenya hawajui kujiosha, basi Tanzania ndio zero.
Look at this.
Zero, zero, zero kabisa.
We Watanzania, sasa mahali ambapo mmefikia, mmeanza kutufika utosini.
Ai. Ai, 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 ai.
Yaani wewe Aisha, Aisha sijui Aisha sijui Aishaya sijui Aisha. Aisha, tumekupa platform vizuri.
Continue.
Wewe unachukua platform kututusi sisi wasichana wa Kenya.
Komanyoko.
Aisha, ngoja nikwambie. Aisha, umesema kwamba wewe unaandika mfanyikazi wa kuja kukuosha.
Hiyo nayo ni kawaida.
Kwa taarifa zako ni kwamba sisi hatuoshwi na mtu yeyote.
Bwana, nyinyi ni hatari.
Tunajiosha, sawa?
Jamani.
Tena wasichana wa Kenya ni wasichana wasafi.
Na ni ukweli.
Usikuje kutuletea mshepu wa bandia ukafikiri kwamba sisi hatujui kuoga. Usione vile umetoa nyama tumboni ukaweka matakoni.
What?
Usione vile umetoa nyama tumboni ukaweka matakoni.
God have mercy upon us. Very interesting.
Sasa hatujui kuoga kwa sababu ya mshepu ambao uko nao. Aisha, jiheshimu.
Exactly.
Maana kama Tanzania kungekuwa kuzuri sana, basi hiyo michambo yako ungefanyia Tanzania. Tukome dadangu, kama hatujui kuoga, hiyo ni shughuli yetu na waume zetu. Tena nashangaa kama wewe ni shoga ama wewe ni nyanio. Maana ulijuaje kwamba sisi wasichana wa Kenya hatujui kuoga kama usagani na wasichana?
Who did this to us? God have mercy upon us.
Pumbavu, mwangalie.
Wakenya ni watu ambao wakisema kitu watafanya vile walisema.
Yaani hapa nilipo mwili wangu upo Tanzania, lakini akili yangu na mawazo yangu yote yapo Kenya.
Look at you. Eh?
Sasa sijajua hao wameniloga jamaa hawa, sijajua ndo kihelehele changu tu mwenyewe kuipenda tu nchi ya Kenya. Yaani hapa sasa hivi mtu aniambie kwamba nikupe nafasi ya kuishi Marekani au nikupe nafasi ya kuishi Kenya, nachagua Kenya.
What?
Nachagua Kenya.
Na lie. God have mercy upon us.
Bora nikaishi Kenya.
Jesus.
Kenya naikubali sana, naipenda sana.
Ile smoke ibo.
Hivyo ndio kumeenda. Hope umeenjoy, na kama imekubamba zaidi na unataka ingine, tell me hapo comment section nikutengeneze ingine, because I think yeah, the online war between Kenya and Tanzania is getting messy and things are getting heated up, na hivyo ndio shughuli huu, au sio? So hope umeenjoy, na kama ni hivyo niambie hapo comment section to my request, then nitaleta next part, cause hii nimeileta cause waliuliza nilete the next part after part 3. This is part 4. So if you have enjoyed, tell me, I'll bring part 5. Thank you very much. Tupatane kesho. Remember to subscribe, like, turn on the notification bell, then invite your friends to do so. Tupatane kesho. Wish you a nice week in advance. Inshallah.